Hamjamboni familia ya Safeguarding Watoto, asanteni sana kwa vile mmeweza kuwa pamoja nasi. Basi katika makala ya siku ya leo tunakuja kuangazia stori ambayo imeweza kupeperushwa hewani na Citizen TV ambayo inakera sana ama inahusisha watoto ama vile tunawaita youth ambayo wanaweza kutoweka, wanatekwa nyara katika either sehemu za Nairobi ama sehemu zozote ambazo ziko karibu na mpaka wa Tanzania, na inaonekana kama hawa watoto wakitekwa nyara wanapotelea na wengine wanavushwa mpaka wanaelekea katika nchi jirani ya Tanzania. Katika hii story ambayo imeweza kupeperushwa na Citizen ni ya kukera sana ama kustusha sana waama, inaonekana ni kama kuna watu ambaye wako na mipango ya kuweza kuwakamata watoto, kuwachukua kwa nguvu, kuwadunga madawa ambayo watoto wanaweza kulala, alafu wanapeperushwa katika different areas wakielekea kama Tanzania hivi, na watoto wanapotelea. Nafikiri mkiweza kuangalia hii story mtaona inasemekana kwamba I think kuna watoto over 60 ambayo waliweza kupotea, na hawa watoto wote waliweza kupotea bado just about 40 hawajulikani walipo. So unaona hii ni issue ambayo ni concerning, na mimi tu ningependa kuwajulisha wazazi, it is critical, ni paramount ya kwamba ujue watoto wako wako wapi. Usiwachilie tu mtoto wako atembee huko nje anazurura anazunguka zunguka. Tafadhali hakikisha jua ya kwamba mtoto wako amepata kitu, ako na chakula, ako na mavazi, na because hiyo inamsaidia, inamsafeguard, manake hataweza kwenda kuanza kuombaomba ama kujiweka katika hatari. Historia ya huu kijana inakera sana kwa sababu anaongea anasema alisimamishwa akaanza kuongeleshwa na watu ni kama ambaye walikuwa wanataka kumuuliza njia. Lakini these are tactics ambazo ningependa wazazi wajue ya kwamba magaidi ama watu ambao wanafanya hizi tabia mbaya za kushika na kuwauza watoto, hizi ndizo zile tactics huwa wanatumia. Na unasikia vile kijana alishikwa, mtaweza kujionea. Sitaki kuambia hii story sana, but it's sad thing. Lakini tafadhali tuhakikishe tumeweza kuelimisha watoto wetu. Ambia mtoto wako, ukiona mtu ambaye anakuongelesha na humjui, usiende kuwa karibu na yeye, usiende kwa dirisha ya gari, usiongee karibu na yeye, ongea kwa mbali. Hata kama unataka kuongea, mwambie ongea kwa mbali, sitaki kuja karibu na yeye, manake sijui ni unaweza fanya nini. Ukiona mtu anaanza kutoka kwa gari, hepa. Fundisha watoto wako hii mambo. Ukiongoja shule ama jamii kufundishia mtoto wako kuwa safe, utakuwa umempoteza. Hebu naomba tuangalie hii story ambayo imeweza kupeperushwa na Citizen, and we thank Citizen for this story. We are borrowing it from them, so thank you.
Swali na wasiwasi umeibuka upya kuhusiana na uwezekano wa sakata ya utekaji nyara wa vijana wanaosafirishwa hadi taifa jirani la Tanzania. Polisi wanasema wanachunguza uwezekano wa matukio ya aina hii baada ya mvulana mmoja kuponea jaribio hilo alipotekwa nyara Namanga. Gatete Njoroge anatujuza zaidi.
Mtaa wa Mowlem, Nairobi, tunakutana na kijana huyu mwenye umri wa miaka 18 aliyefanya mtihani wa KCSE mwaka huu na ambaye hatutafichua jina lake kutokana na sababu za kiusalama. Ananieleza kuwa anaogopa kutembea barabarani kutokana na masaibu yaliyomkumba mapema wiki hii katika eneo la Mitamboni, kaunti ya Machakos.
Kabla nivuke barabara, hakuja gari ya black Range Rover kakuja ikasimama. Kusimama ndani nikaitwa na mwanaume, kaona kuna mzungu, mama mzungu, dereva. Mimi nikajiongea karibu, akaniuliza njia kwenda Machakos Town ni gani. Sasa mimi kabla nifungue mdomo nimweleze, mtu akatoka na nyuma akaniingiza kitu kwa kichwa.
Baada ya kufungwa aliwekwa ndani ya gari na kudungwa sindano iliyosababisha apoteze fahamu. Alisalia katika hali ile kwa zaidi ya saa 7 hadi pale alipopata fahamu.
Kushtuka mali kutukia kana niko kwa Nissan yenye haina viti. Sasa mimi venye kutuka nikaangalia, nikaona watoto wawili, wasichana wawili wamefungwa midomo na kona nywele refu. Alafu kuna watoto wadogo wawili wamelala, wawili wako hapo tu wamelala bado, lakini wanalia. Wakasimamisha gari mahali.
Mali hakuna watu, kasimamisha gari wakashuka wote. Sasa venye mimi nilikuwa niona mlango wa dereva kiwa wazi, nilikuwa nimefungua mguu, nikajifungua, nikapita katikati ya viti ya dereva na ya abiria hapo kando. Nikapita hapo, nikapita kwa steering hapo hivyo, nikatoka nje ya gari.
Alifululiza moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Namanga ambapo alipiga ripoti kuhusiana na yaliyokuwa yamejiri.
Nilipoelezea akasema hiyo ni traffic. Hapo Namanga police station akasema sasa alikuwa anataka kunivukisha boda anipeleke Tanzania. Sasa hiyo ndio nisikia tu akiongea.
Mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Kajiado Daudi Lonyorokwe amethibitisha kuwa walipokea ripoti hiyo na kwamba wanachunguza kisa hicho. Kulingana na shirika la Missing Child Kenya, watoto 36 kati ya 69 walioripotiwa kutoweka miezi 3 iliyopita bado hawajapatikana. Shirika la HAT ambalo hushughulika na masuala ya kupambana na ulanguzi ikiongeza kuwa visa vya ulanguzi wa watoto vimeongezeka nchini hivi karibuni, na sasa wanataka wazazi kuwa makini zaidi, kwani watoto wengi hutekwa nyara ili kuuzwa.
So guys, nafikiri umeweza kuangalia na kusikia hiyo kesi vile iko ambayo watoto wanapeperushwa, wanapitishwa. Huyu mtoto kijana aliweza kunusurika kifo ama kupotea kwa vile aliweza kuwa mjanja. So at least ni vizuri watoto uwajulishe, hata kama umeenda ukakuta uko katika janga, ukiweza tu kupata njia ya kukimbia uweze kukimbia. So kama huyu mtoto hangekimbia, maybe tu leo hangekuwa alive kuja kupatiana hii story. But what is important ni kuzuia mtoto kushikwa in the first place. So tuwaangalie na tuwalinde. So I hope ya kwamba utaendelea kuangalia watoto wako na pia angalia pia watoto wa jirani. Hakikisha yule mtoto ambaye yoyote unamuona ako safe. Hata kama ni wale watoto wetu bahati mbaya wako katika streets, tafadhali tuangalie, na tukiona wako katika shida ama mataabu, kama unapitia hapo na unaona wanaingia katika taabu, please help them. God bless you so much guys. Thank you so very much. Please share hii video ili kila mtu aone, manake sio kila mtu anawatchingi Citizen. Naomba tafadhali pia muweze kusubscribe, tia comment yako hapo ili tuweze kuwasiliana. Until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.